Kongamano hili mlikuwa na majadiliano pamoja na panel discussion, mawasilisho ya mada mbalimbali za tathmini za miradi, mafunzo mahususi ya mbinu za ufanyaji tathmini na maonyesho ya kazi na huduma mbalimbali za taasisi za ndani na nje ya serikali. Hivyo ni matumaini yangu kwamba mada na mafunzo mbalimbali yaliyotolewa yatazingatiwa kwa kuongeza weledi katika usimamizi wa shughuli za serikali ikiwemo mipango, programu na miradi ya maendeleo ili kutimiza matarajio ya wananchi. Kwa kupitia ratiba ya kongamano hili, kwa kweli mlikuwa mna ratiba kubwa na ngumu, lakini siku zote tatu nimeona mada zote ziliandaliwa na wataalamu na zimekuwa nzuri na zenye manufaa makubwa kwa ustawi wa nchi yetu katika kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa umma wa Tanzania. Vile vile ninaamini kwamba majadiliano yaliyofanyika katika sesheni zote mlizohudhuria ambazo zimekutanisha wadau muhimu ikiwemo wataalamu wabobezi kwenye eneo la ufuatiliaji na tathmini, watunga sera na watekelezaji, hivyo yamejenga msingi imara katika kuimarisha mawazo na mtazamo wetu kuhusu dhana ya ufuatiliaji na tathmini katika kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko katika hotuba yake ya ufunguzi, ni muhimu kuzingatia utaalamu wa wabobezi mbalimbali wa eneo la ufuatiliaji na tathmini uliotolewa katika mijadala mbalimbali na mafunzo katika kongamano hili. Hivyo ninaamini kuanzia sasa dhana ya ufuatiliaji na tathmini itatekelezwa kwa vitendo kwa kushirikisha wadau wote muhimu ndani na nje ya nchi. Aidha, kongamano hili liwe chachu ya kujenga ushirikiano wa kitaalamu na kubadilishana uzoefu baina ya wataalamu wa sekta ya umma, sekta binafsi, asasi za kiraia, mashirika ya kikanda na kimataifa. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendeleza juhudi mbalimbali za kuimarisha eneo la ufuatiliaji na tathmini kwa kuboresha mifumo na miundo ya utumishi ili kuendana na mahitaji ya sasa ya upimaji wa utendaji kazi wa taasisi za umma. Hii ni pamoja na kukamilisha Sera ya Taifa ya Ufuatiliaji na Tathmini, Kukamilisha Mwongozo wa Kujenga na kutekeleza Mfumo wa Ufuatiliaji na Tathmini kuanzia ngazi ya taasisi za umma, sekta na kitaifa, kuainisha mifumo ya taarifa ya ufuatiliaji na tathmini kwa kuunda mfumo jumuishi wa kielektroniki wa ufuatiliaji na tathmini, yani National Integrated M&E Dashboard, ambao utawezesha mifumo mbalimbali ya utoaji taarifa za utendaji kazi serikalini kusomana. Uwepo wa mfumo huu utarahisisha upatikanaji wa taarifa kwa wakati na hivyo kuwawezesha viongozi kufanya maamuzi sahihi, yani informed decision, kuhusu utekelezaji wa mipango, programu na miradi mbalimbali. Aidha, jitihada hizi ziende bega kwa bega na kuboresha mitaala yetu ili tuweze kupata wataalamu wenye weledi katika kusimamia vizuri utendaji wa shughuli mbalimbali za serikali ikiwemo miradi ya maendeleo. Nashukuru sana dada yangu yule kutoka Uongozi Institute aliwasilisha hapa maazimio yenu na sisi tunayachukua kwa uzito, na kipekee Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi Mheshimiwa Jenista Mhagama amenituma akaniambia yanayotolewa na wataalamu yalete tuje tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tumeyachukua kwa uzito wataalamu wetu, tunawashukuru sana kwa sababu haya mliokuwa mmeyasema, mimi nilikuwa naangalia jinsi mnawasilisha, nikaona wataalamu hao wamekaa siku tatu tayari wameshatufanyia ufuatiliaji na tathmini. Hongereni sana, kwa sababu mmechambua chambua mkaangalia mkasema hapa tunaona hamna policy hapa ya ufuatiliaji na tathmini. Kwa hiyo kwa kweli hizi siku tatu mi naona kama zimekuwa ndogo hivi, tungekuwa tumewaongeza ongeza, nadhani mwakani tutafanya jambo ili kusudi mkae vizuri, mtuangalie vizuri. Na sisi ndani ya serikali tunafurahi sana, tunapokea ushauri, tunapokea maoni, tunaenda kurekebisha pale ambapo tunaona hapa kukaa vizuri, ili tuweze kuleta maendeleo kwa Watanzania. Lakini nilipokuwa naangalia pia hapa mnavyoweka mambo yenu, niwafahamishe tu ndugu washiriki kwamba eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Ya mwaka 2020-2025 ibara ya 110 kipengele kidogo D. Ukiangalia ilani mtandaoni utaona ilani yetu ya uchaguzi hivyo. Kwa hiyo ilani ilituelekeza tuhakikishe tunafanyia kazi eneo hili, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametufanyia vizuri sana kwa kuunda idara hii ambayo mkurugenzi Sakina ndiye anasimamia ili tuweze kusukuma mambo haya. Kwa hiyo kwa kweli washiriki, kwa namna ambavyo mmetutizama, nadhani ile eneo la learning lile ndio mmeleta haya 12. Mngeanza sasa yale mengine ya kwenu yale, ingekuwa ni balaa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ninaomba kusisitiza maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu katika hotuba yake ya ufunguzi wa kongamano hili kwamba maafisa masuuli wote tuhakikishe kwamba fedha za ufuatiliaji na tathmini zinatengwa ili mipango na shughuli mbalimbali za serikali ziwe zinafanyiwa ufuatiliaji na tathmini mara kwa mara na kuepusha hatari ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Ndugu Naibu Katibu Mkuu, kwa sababu uko hapa na ofisi yetu inaratibu eneo hili, haya sasa tuyachukue kama maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi ili yakafanyike vizuri zaidi. Utaona mwenyewe namna ya kuratibu jambo hili ili maafisa masuuli wote wapate taarifa hii na waweze kufanyia kazi. Lakini vile vile kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena wadau wetu wakuu katika kufanikisha kongamano hili. Kwa kweli orodha yenu ni ndefu, tunathamini na kutambua mchango wenu. Pamoja na kwamba orodha ni ndefu, lakini inanipendeza niwasome mmoja baada ya mwingine kwa kutambua na kuthamini namna ambavyo mmeunga mkono ofisi yetu ya Waziri Mkuu kufanikisha jambo hili. Moja ni Shirika la Marekani la Maendeleo USAID, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii, Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Taasisi ya Kupambana na Kuzuia Rushwa, Tanzania Evaluation Association, Zanzibar Evaluation Association, Taasisi ya Uongozi, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Wakala wa Usajili wa Leseni za Biashara, Tume ya Ushindani, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, Benki ya Taifa ya Biashara NBC, Benki ya Biashara Tanzania TCB, Center for Learning on Evaluation and Results South Africa, Tume ya Mipango Zanzibar, Afisi ya Rais, Taasisi ya Ufuatiliaji na Tathmini Zanzibar, na vyombo vya habari vyote. Tumeona kazi kubwa na nzuri mliofanya, Clouds, TBC na waandishi wetu wa habari wote walioko hapa ndani, tunathamini na kutambua mchango wenu sana. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu na michango iliyoweza kufanyika kwa kongamano hili. Aidha, ninawashukuru washiriki wote. Kwa kweli ushiriki wenu umetufanya ofisi ya Waziri Mkuu tufarijike, lakini tuone jambo hili tulilolianzisha lina manufaa makubwa. Mwaka jana ushiriki ulikuwa watu kama 301 hivi, lakini mwaka huu mmedabo ni 601. Lakini kamishna kule Zanzibar, kwa jinsi ulivyotukaribisha vizuri, nina imani Mwenyezi Mungu atajalia tunaweza tukadabo tena hii namba. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuja Zanzibar, lakini niwashukuru kwa kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kuboresha utendaji wa serikali, ikiwemo kuimarisha eneo la uratibu wa serikali, ufuatiliaji na tathmini. Hii inatia moyo sana na kujenga imani kubwa kwa wananchi ambao ndio walipa kodi kuona kwamba wapo wataalamu madhubuti katika kufanya ufuatiliaji na tathmini za mipango, programu na miradi mbalimbali inayotekelezwa katika ngazi ya taifa hadi kitongojini. Nimefurahishwa sana na ushiriki wenu wataalamu wetu wa ndani na nje ya nchi, lakini na mada jinsi mlivyojipangia wenyewe. Kwa kweli ni jambo zuri na sisi tumelipokea kwa uzito wake. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ninajua kwamba sehemu ya ratiba ya kongamano hili Ni kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo mkoani Arusha. Ninaomba na kuwasihi sana mtumie fursa hii kikamilifu kuweza kufurahia vivutio vyetu vya utalii, kufurahia ukarimu wa Watanzania na kupata uzoefu mpya kutoka Tanzania. Mkitekeleza hili mtakuwa pia mmeunga mkono serikali yetu, lakini mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kutangaza utalii wa Tanzania. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alifanya filamu ya Tanzania The Royal Tour. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mnaendelea kumuunga mkono. Ninawakaribisha sana muendelee kutembelea vivutio hivyo, lakini niendelee kuwahimiza washiriki wote na Watanzania, tunawakaribisha sana. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia, kongamano letu litafanyika Zanzibar. Na iboldi sana hii kwa sababu Zanzibar kule ameshatuambia kamishna visiwa vya karafuu, lakini mtaenda mkaone dolphin, mtaenda mkaone makachu, mtaenda mkaone pia wale nyani weupe. Kuna vitu vingi sana, lakini pia Stone Town, mji mkongwe, mtaona mambo mengi na mazuri. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya mwakani. Lakini pia viongozi wetu hapa ambao nilikuwa sijawatambua vizuri, Mheshimiwa Matthew Jere, balozi wa Zambia Tanzania, na kushukuru sana. Lakini Bi Anna, mwakilishi wa ubalozi wa Angola Tanzania. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, napenda sasa nitamke kuwa kongamano hili la kitaifa la pili la ufuatiliaji na tathmini na kujifunza limefungwa rasmi, na niwatakie safari njema.